Can fix it.
Today we delve in the challenges faced by students in Changamwe region and efforts being made to overcome these hurdles. Let's meet some individuals who are striving for education against all odds. Meet William Musyoki Mwaluko, who dropped out of school in 1974 when he was informed to due to financial constraints. Now with aspiration to finish his high school life next year, this is what Mr. William says. I believe education is the key to a better future. Despite financial challenges, I am determined to complete my education.
Na ninafurahia kuwa niongezee elimu. Niliacha shule kitambo kidogo mwaka 74 nikiwa form 2. Nilifanya ule mtihani wa kitambo ulikuwa unaitwa Kenya Junior Secondary Examination, lakini cheti sikuchukua, kikapotea. Na natumai ninaendelea vizuri. Nimeingia tu bila kuwa sikuwa naelewa na hii syllabus vile ilikuwa inaenda, sababu sisi tulifanya ile 7 7 4 6 na 3. Sasa hii nimekaa kaa kidogo, natumai nitamalizia mwaka ujao.
Now let's turn our attention to Peter Mwakilunda, a man who attained a marks of 105 in his KCPE last year. Eager to join high school this year, he dreams of becoming an MCA for the region. This is what Peter says. Education opens doors. I want to contribute to my community, but financial constraints are holding me back. I appeal for support to pursue my dreams. The challenges faced by these students are reflective of the broader issues in the region's education system. Inadequate teachers, labs, and resources are hindering the learning process.
Mimi ni yule mzee mlisikia alifanya mtihani wa standard 8 nikapata 105 ama 105, na tayari sasa nahitaji kuendelea kusoma mpaka nifanye mtihani wa form 4. Madhumuni yangu zaidi yaliyonisukuma kuendelea kusoma ni mimi mwenyewe ni mkazi wa hapa Chaani miaka nyingi, na shida za Chaani nasielewa na nasijua. Pia nikaona ni vizuri nafaa nisome, nipate vibali vyote na niwe mwerevu zaidi, niweze kuwa mbunge la kaunti la Mombasa, kaunti ya Mombasa, nikiwa MCA wa Chaani.
Teachers are doing their best, but with limited resources, it's challenging to provide quality education. As we witness the determination of individuals like Peter and William, we call upon well-wishers, the community and the government authorities to step in.
Na hii shule ilianza 2006 wakati tulikuwa St. Lwanga, na baadaye tukaja hapa kwa sababu ya changamoto tumekuwa nazo za walimu. Na kutoka 2006 mpaka wa leo tumesaidia wanafunzi wengi sana ambao walipoteza nafasi wakiwa wadogo enzi zile, na wakija hapa tumeona wakisoma mpaka wengine wanakuwa wanapata promotions katika kazi, wengine wanaanza biashara zao, wengine wanaenda nchi za nje. Na pia juzi juzi tumeona mapasta wakirudi waje kusoma ni kwa ajili ya kupata vyeti vya form 4 kwa sababu ya ile hali ya serikali ambao wameregesha.
Ni kwamba walimu ambao tuko nao hawatoshi, kana kwamba hapa tunafunza masomo yote yale ambayo yanafanywa katika zile shule zingine za sekondari, na hayo ndio tunafunza syllabus, tunafuata ile syllabus, but yetu ni crash program ambapo mwanafunzi anastahili ku take like 2 years a complete secondary course.
Kufundisha wazee ni nzuri sana kwa sababu ni watu wanajielewa, wanajua wamefuata nini. Hakuna shida ya kuwa control, ya kuwa nyamazeni nini. Hakuna mambo kama hayo. Ni watu wametulia na wako tayari kusoma. Challenge ni kupata time ya kuingia darasani kwa sababu wanafukuzana na shughuli zingine, jukumu zingine za jamii. Na sasa ndiposa unaweza pata ya kwamba umeintroduce a topic na hakukua kwa sababu alichelewa kule kazini. Sasa tena lazima utatafuta private time na yeye uweze kumleta mbele ili akaweze kupata wengine mahali wamefika.
In conclusions, the reliance of the students and the dedication of the volunteer teachers highlight the importance of collective data. By coming together, we can ensure that education becomes a beacon of hope to everyone, regardless of the age or background. Reporting from Changamwe, I'm Mwanaidi Mohammed, FIXTV.
FIXTV, we can fix it.